Mwenyekiti Tundu Lissu na mgombea wenyekiti anaingia, wanamlaki wanaomuunga mkono timu yake, timu ya wananchi wanachadema wanaomuunga mkono wapo hapa, wajumbe, wapiga kura, wanachama na mashabiki wote wako hapa wakimuunga mkono na kumsapoti kwa namna moja ama nyingine, huku kelele za furaha na shamra shamra zikipigwa hapa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Ni furaha na shangwe iliyoje kwa wale ambao wanamuunga mkono Tundu Lissu wakimpokea hapa Mlimani City. Na wameamua kulisukuma gari lake katika kumpokea. Ni aina ya furaha ambayo wako nayo hawa wanachama. Ni kawaida kuamua kusukuma gari la viongozi wao wanaowaunga mkono, wakitaka hata gari zisiendeshwe. Hii ni kwa sababu tu ya furaha, si jambo rahisi. Raidhan, mapokezi haya unayaonaje?
Ukitazama inaonekana Shazla kwa namna gani kwamba unajua kanuni za kiuchaguzi wanasema hakuna siasa ambazo zinapigwa kwenye siku ya uchaguzi, lakini kinachofanyika hapa kinakuonyesha uhalisia ni kwa namna gani kwamba huwezi kuzuia hisia za watu. Umetumia neno zuri sana, mapenzi, mahaba, kwa sababu kwenye mazingira ya kawaida ulitaraji kuona pengine saguzi za kawaida na inakuwa hivyo, kwa sababu kwamba siku kama leo hamna kampeni, hamna watu kutaja, watu waenda kufanya maamuzi, lakini kinachofanyika hapa ni ngumu kwa pande zote mbili, manake kwamba kila upande unaamini ya kwamba una uwezo wa kufanya chochote na huwezi kuzuia, kwa sababu ni jambo ambalo linakuja kwenye mazingira ambayo hayakutarajiwa kabisa. Kwa hiyo hii ndio hali halisi ambayo inaonekana hapa, lakini hili pia linakoleza moto kuelekea kwenye uchaguzi wenyewe. Timu hizi mbili ambazo zilizopo, unaweza ukajiuliza kwamba wako wagombea watatu wa uchaguzi. Natambiwa na thamini sana nafasi na timu ya Odero, Charles Odero, lakini lazima tukubali kwamba katika kibonde hiki wagombea wenye nguvu kwenye nafasi ya mwenyekiti ni Freeman Mbowe pamoja na Tundu Lissu. Lakini kwa upande wa makamu mwenyekiti natambua nafasi kubwa ambayo anayo Mathayo Gekul kwenye mchakato huu. Natambua na timu yake, naamini wamechanga karata vyema, lakini lazima tukubali kwamba vita ya Ezekia Dibogo Wenje pamoja na Chacha Wegesa Heche ni vita kubwa zaidi kwenye mchakato wenyewe huu. Kwa hiyo tunapozungumza kuhusiana na uzito wa swala hili, linakuja kutokana na kubebwa majina makubwa ambayo kiuhalisia ni profile kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na pengine tulitarajia siku za nyuma hawa wote kuona pengine wanakuwa upande mmoja, na imezoeleka hivyo kwa miaka mingi zaidi, historia inaonyesha hivyo. Turudi kwenye uchaguzi 2019 kuja huko chini ndani ya Chadema, ni watu ambao usingetarajia wala kuota siku moja kama 2019. Hata mwezi Januari mfano mwaka jana ungeambiwa kama kungekuwa na vita kubwa kiasi hiki, pengine ungebisha na hata ungepiga mangumi yule ambaye anakoni, lakini ilikuwa ni swala la miezi miwili tu iliyopita, na watu mwisho wa siku ndani ya miezi miwili imekuwa haya ambayo yamefanyika. Tunaendelea kuzungumza na wadau kadha wa kadha walioko hapa na tunazungumza nao kwa kina ili kuweza kujua nini hasa ambacho kinaendelea. Unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi naitwa Emmanuel Sudai, ni katibu wa mkoa wa kichama Temeke.
Kutoka Temeke. Tuambie hiki ambacho kinaendelea hapa, tathmini yako inakuwaje?
Hizi mnazoziona ni morality ambayo imepanda kwa wajumbe ambao nyuma yetu tunasukumwa, sawa, na wananchi ambao wametutuma tuje tufanye nini juu ya chama chao. Kwa hiyo sisi ni wawakilishi wa watu, na tuzungumze tu kiukweli kama sisi viongozi na wengine ambao tunashirikiana katika kujenga chama, wengine ambao ni watiania wa majimbo mbalimbali, tunajua ili tukaweze tukashinde lazima tuangalie watu wanataka nini. Ni muda wa mabadiliko ndani ya chama na nje ya chama. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kuwa azima ya taifa hili kuelekea kwenye mabadiliko lianzie ndani ya chama chetu, baadaye tukajitanabaishe nje ya chama.
Asante sana. Watu wengine unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Mwita Isasi, mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Tarime.
Kutoka Tarime. Tuambie una ujumbe gani kutoka Tarime?
Ujumbe wangu ni mmoja tu, tumetumwa na watu wa Tarime. Watu wa Tarime wanataka mabadiliko ndani ya chama. Na wametuambia wanamtaka Mheshimiwa Lissu na msaidizi wake Mheshimiwa Heche. Na wametupa angalizo, tusiporudi na Heche na Lissu tusirudi tulikotoka.
Kwa nini unaamini wamewaambia msirudi mlikotoka?
Ni kwa sababu chama kimepoza. Chama kimepoza kwa aina ya mwenyekiti tuliye naye.
Mwenyekiti ambaye alikuwa hajaenda ndani sio mwenyekiti wa sasa. Mwenyekiti amepooza na chama kimepooza sana, ndio maana watu hawatuamini sasa hivi. Leo hata tukiitisha maandamano hakuna mtu anaweza kuja kuandamana kwa sasa.
Unadhani kuna urahisi ama ugumu kiasi gani hayo mnayoyataka kufanikisha? Manake wa mjuu upande wa pili wamejipangaje?
Huu ni uchaguzi na uchaguzi ni namba. Na hii unayoiona hapa nyuma, hii ni namba. Ni namba inazungumza hapa. Kwa hiyo huo ni ushindi wa mwanzo kuelekea kwenye ushindi kamili.
Kila la heri.
Asante.
Asante, hiyo ndo hali halisi ambayo inaendelea hapa ukitazama. Njoo ndugu yangu, tuhoji moja kati ya watu ambao wamehusika na tuhoji kwenye kampeni za moja kwa moja za Tundu Lissu kwa siku ya leo. Mjumbe wa mkutano mkuu, kwema?
Kwema kabisa.
Umekuwa miongoni mwa watu ambao wamekuwa mstari wa mbele kwenye kampeni za Tundu Lissu na John Heche. Tathmini yenu ikoje? Kabla ya siku ya leo kwanza, tathmini yenu ikoje kwa miezi miwili ambayo mmepigana kuwapambania watu hao wawili?
Tumeanza hii kazi tangu tarehe 2 mwezi wa 12 ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu aliweka wazi kwamba atagombea na baadaye akaja akazungumza kwenye viwanja hivi vya Mlimani City kutangaza nia yake. Tumefanya kazi kanda zote 10 kutafuta kura na kutafuta watu ambao wanamuunga mkono Mheshimiwa Tundu Lissu, na mpaka jana tumefanya tathmini ya mwisho. Mpaka sasa Mheshimiwa Tundu Lissu anaongoza kwa wastani wa 64%, na hao ni wale watu ambao wanamuunga mkono kwa moja kwa moja, na mimi ni moja ya watu ambao nilikuwa kwenye timu yake ya kampeni.
Bado kuna vita kubwa kwenye nafasi ya makamu mwenyekiti na nyinyi ni kama mnaitengeneza pacha. Unaiona upo uwezekano wa yule ambaye mnamhitaji kwenye nafasi ya makamu mwenyekiti kutoboa?
Ambao wanagombea nafasi ya makamu mwenyekiti ni wagombea watatu, ambapo kuna Ezekiel Wenje, John Heche na Matayo Gekul. Lakini mpaka sasa mgombea mwenye nguvu zaidi ni Mheshimiwa John Heche ambaye ni mgombea mwenza wa Mheshimiwa Tundu Lissu. Ijapokuwa kuna wasiwasi wa kugawanya kura, lakini wote wawili hawataweza kugawanya kura kufikia idadi ya kumzuia Mheshimiwa Heche kushinda pia, kwa namna ambavyo tumefanya tathmini.
Tathmini yako sasa kwenye mkutano, maandalizi mpaka sasa yakoje?
Mpaka sasa tathmini, mpaka muda huu tunavyoongea na watu unavyowasikia, tuko very positive na tuna ile hali ya ushindi. Tujui nini labda kitatokea hapo ndani, lakini kwa swala la kura hakuna namna yoyote Mheshimiwa Tundu Lissu anaweza akashindwa kwa namna ambavyo tumefanya maandalizi.
Kila la heri.
Asante sana.
Hiyo ndo hali halisi ambayo inaendelea. Tuzungumze na mama hapa. Unaitwa nani na ni mjumbe kutoka wapi?
Naitwa Beriada Clemens Kiberiti, ni mjumbe kutokea Shinyanga mjini.
Una nafasi gani kule Shinyanga?
Ni mwenezi wa jimbo la Shinyanga mjini na pia ni katibu wa kata.
Hebu tuambie kuhusiana na target yako hapa na nini ambacho matarajio yako kwenye uchaguzi huu.
Matarajio yangu ni kwamba Mheshimiwa Lissu anashinda kwa kura nyingi. Na tunaona mikakati inayoendelea na tunaona yani sisi tulitakiwa tujilinde sisi wenyewe, lakini tunashangaa kwamba tunalindwa na vyombo vya dola, lakini pia na ulinzi ambao umetoka kwa kampuni binafsi.
Kwani kuna tatizo gani kuimarishiwa usalama?
Usalama tunajitosheleza kwa usalama, maana tuna hamasa wa chama.
Polisi ni walinzi wa raia na mali zao. Shida iko wapi wakija kuwalinda? Na siku zote wanafanya kazi hiyo.
Sawa, tunaomba polisi pia kama ni walinzi wa amani wasimamie uchaguzi uende kwa amani na isiwepo shida ya kugandamiza wananchi na kunyimwa haki zao stahiki. Mfano ni kama tumeona tunakanywa kwamba wananchi hawaruhusiwi kuingia eneo hili. Wananchi wana haki za kuingia kwa sababu hiki tunachoenda kukipigania ni haki za wananchi.
Ukitazama kwenye mazingira ya kawaida na namna ambavyo unaona mgombea wenu ambao mnamuuza anaweza akaibuka kidedea hapa.
Anaibuka kidedea kwa sababu mikakati tunaiona na wananchi wanatuona na tunajua hatua tulizozipitia kutafuta kula za Mheshimiwa Lissu.
Kila la heri.
Asante sana.
Hii ndio hali halisi ambayo inaendelea katika eneo hili ambako kuna idadi kubwa pia ya watu ambao tunazungumza nao. Unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi naitwa Oliver Gerard Kisaka almaarufu kama Solo Mnamunga, natokea Korogwe vijijini.
Kutoka Korogwe vijijini. Hebu tuambie tathmini ya uhai wa chama kule Korogwe.
Korogwe chama kipo vizuri na mambo yanaenda vizuri. Tunamshukuru Mungu na ndio maana wajumbe wote wa Korogwe wamekuja hapa kwa ajili ya kushiriki zoezi la leo.
Tathmini ikoje ya maandalizi ya shughuli yenyewe?
Kama unavyoona bwana, haya mambo yameandaliwa kisiasa, kisayansi, yameandaliwa vizuri na unaona maandalizi ni ya kimataifa kabisa. Kila mmoja yuko vizuri tayari kwa ajili ya kwenda kwenye zoezi la kupiga kura.
Watu wanasema pengine mnaweza mkatoka hapa mkiwa mmegawana mbao kwa haya ambayo yanaendelea.
Ni kitu ambacho hakiwezekani. Baada ya uchaguzi ninaamini kabisa kwamba makundi yote yatakuwa yamevunjwa na tunaendelea na ujenzi wa chama. Lakini pia mwenyekiti wa chama taifa Freeman